Familia yako maneno ya maana.
Kole mamache.
Sije pige kwa mti waambie mti hodi.
Kole mewendi yemi ketit ak ile hodi.
So uko sawa tu.
Kole komemi komie inye.
Bwana asifiwe. Na kama unaweza kulewa na usitukane mtu yeyote,
Kole imuch iye maiywek lakini mechube chi.
na unaona mtu tu mtu, hapana waona mtu mmoja kama watu watatu,
Kole komekere chito agenge kouon biik somok.
So uko sawa tu.
Komemi komie inye.
Na kama unalewa na usipige bibi yako na usiogombane kwa nyumba, si ni sawa tu?
Kole ngot iye maiywek komebire chepyoseng'ung ako mebolen olombo gaa. Komakararan inye.
Na kama unalewa na usikuje kupiga watoto wako,
Kot iye maiywek komenyebire lagokuk.
ulewe na ulete nyama bibi apike, si ni sawa tu?
Si kot iye maiywek ak ibu bendo kochop chepyoset komamie inye.
Bila kuja kuuliza chakula ambacho hukuleta.
Ama menyetebe amitwogik chemeibu.
Lakini walevi si wale wanakunywa pombe peke yake.
Che maiywek komache biik che yachen komache maiywek kityo.
Kuna wanaume ambao hata hawakunywi pombe lakini hawaleti chakula nyumbani.
Mi boisiek chemabee maiywek lakini maibu amitwogik kobwa gaa.
Kama una bwana hakunywi pombe na haleti chakula nyumbani,
Kot komi boyot netindoi en gaa maibu amitwogik amae maiywek.
na una bwana ambaye analewa na analeta chakula nyumbani,
Ako mi boyot nee maiywek lakini ibu amitwogik.
kwa hao wawili nani mzuri?
Kole en chon ko ng'o nemie?
Oh, yule analewa lakini analeta nyama, sio?
Inendet ne maiywek lakini ibu bendo koit gaa.
Bwana asifiwe. Basi nataka kuangalia katika hali ya spiritual leadership.
Kole kimoche keker any kandoiset nebo tamirmiriet.
Mtu anapokuwa mume
Chito ye manung'otiot
ana uongozi kupitia kwa daraja yake kama mume.
kale kotinye boroindonyin ko manung'otiot.
Mwanaume ni mwanaume, lakini kuna mume.
Manung'otiot ko manung'otiot. Lakini komiten boyot.
Mwanaume hana boma,
Kale boyot komotindoi gaa.
mwanaume hana boma,
Kale murenik komotindoi kot.
lakini mume ana boma kupitia kwa mke wake.
Lakini boyot kotindoi kot en nganasenyin.
Kwa hivyo kama ni mwanaume hujafikia kiwango cha kuheshimiwa.
Kot i murenik kole kotomo it boroindo nekitekisin.
Utaheshimiwa tu kama umeshakuwa mume,
Kole kitekisin yekaiyeku boyot.
na mume ni bwana wa mke.
Kale murenik yani manung'otiot ko boyotab chepyoset.
Na Mungu akikupa bahati unakuwa pia na watoto.
Kale koberurin Jehova isich lagok.
So kuna mambo ambayo nataka kuzungumzia kuhusu mume wa nyumbani,
Kole amache ang'alalen ng'alekab manung'otiot en gaa.
si mume peke yake.
Ma murenik kityo.
Yeye pia ni baba.
Inendet kora ko kwanda.
Ni mume kwa mke wake
Manung'otiot en chepyosenyin.
na ni baba kwa watoto wake.
Ako kwanda en lagokyik.
Na pia yeye ni mfalme kwa nyumba yake.
Ako inendet ko laitoriat en nganasenyin.
Na yeye pia ni nabii kwa nyumba yake.
Inendet ko maotiot en konyin.
Na yeye pia ni nabii kwa nyumba yake.
Inendet ko maotiot en konyin.
Na pia is a king in his own right.
Inendet kotinye imanda ko laitoriat.
So nataka tusome na nyinyi katika Waefeso,
Somani kitabutab Efesoek
alafu nitaenda kuhubiri
asikobit konam kwamda.
au nitafundisha.
Amun komoche konetis.
Nataka mtu anisomee kwa nitakuwa nasoma basi moja naye anasoma pia basi hiyo kwa Kikalenjin. Waefeso chapter 5 verse 22. Can you have your Bible, Kalenjin Bible, then you see what to do. No. I'll be reading one verse, then explain. Nataka kuchukua style ya mwalimu. Kuna Kikale? Wacha tu nafanya kazi yake, achana nayo. So tunaenda moja kwa moja. Mnaonaje nitumie Kiswahili au niende kwa Kiingereza? Eh? Mnapenda Kiswahili? So wale wako ng'ambo kama wasikii Kiswahili, Roho atawasaidia. Sasa niende. Eh? Hii ukiichokoza ndio italeta tabu. Sasa unaua imefanya nini? Sawa. Bwana asifiwe. Wacha tuone
Kimoche keker any.
Waume na wake wana nafasi yao katika ufalme wa mbinguni.